Yesu asifiwe mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unazungumza na mtumishi wa Mungu mwalimu na kuhani Mwakatenya kutoka katika huduma ya LPWG kwa maana ya Learn and Preach Word of God. Leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi huu wa 12 na mwaka wetu 2024. Nataka kusema na wewe kwa habari ya ujumbe mmoja. Siku ya tarehe 25 tulizungumza habari ya nyota ya Yesu na vile ambavyo ilileta matokeo ya kuonekana na watu wakaiona kutoka mbali, wale ma wise men au mamajusi, wataalamu wa usomaji wa nyota, na nikasema nyota ina uwezo wa kumtambulisha mtu kwa viwango ambavyo hata yeye mwenyewe hajawahi kufikiria. Lakini leo nataka niseme na wewe kwa habari ya vita ambayo alikutana nayo Yesu tangu mimba yake hata kuzaliwa kwake na sababu za hiyo vita. Kwa nini? Kwa sababu kama ukapitia jambo na bila kujua sababu ya kupitia hilo jambo, yamkini saa nyingine ukashindwa hata namna ya kuomba kwa sababu hujajua kwa nini unapitia hilo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo, vita ya kwanza ambayo aliipitia ni ile ya mara baada, kwa sababu Yusufu wakati amemchumbia Mariamu kabla hajamuoa, ilionekana huyu binti ana ujauzito, na maandiko yanasema Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, kwa maana ya kwamba alikuwa ni mtu anayempenda Mungu kwa viwango vikubwa, ambapo leo tungesema ni mtu ambaye ni mlokole, ni mtu ambaye ameokoka na mjua Mungu. Na kama namjua Mungu, mchumba wake kuwa na mimba kabla ya wakati ni jambo la aibu. Maana yake wangezungumza kwamba Yusufu amefanya utundu kabla ya ndoa, na maandiko yanasema Yusufu aliazimia moyoni mwake amwache Mariamu kwa siri, na Roho Mtakatifu akaingilia kwenye ndoto kumwambia Yusufu kwamba usimwache Mariamu mkeo, kwa sababu mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante Bwana, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika hali ya kawaida halikuwa jambo jepesi sana kwa Yusufu kukubali. Ni vile tu kwamba alikuwa anamjua Mungu kwa viwango vikubwa na anamwelewa Mungu kwa viwango vikubwa, ndiyo maana alikubali maelekezo ya Roho Mtakatifu ambayo alikuwa anaiachilia saa ile alipokuwa katika njozi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni vita ya kwanza kabisa ambayo tunaiona katika kile kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza kabisa, anapozungumza habari ya kuzaliwa kwa Yesu na mpaka Yusufu naye anaazimu moyoni kwamba nitamwacha. Ni hiyo Mathayo sura ya kwanza, unaanzia tule mstari wa 18 na kuendelea pale chini, unakutana na hilo jambo kwamba Yusufu aliazimu moyoni kwamba atamwacha Mariamu, lakini Roho Mtakatifu akaingilia kati. Sasa kama Roho Mtakatifu akaingilia kati, maana yake Yusufu alikuwa na uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu na kumwelewa Roho Mtakatifu. Sasa kuna wakati mwingine unaweza ukapitia mambo fulani ambayo ni magumu, mambo fulani ambayo akili yako imenyamaza, mambo fulani ambayo unapogeuka kushoto unageuka kulia, huoni majibu ya hilo jambo. Lakini kinachoweza kukusaidia ama kinachoweza kunisaidia mimi pamoja na wewe mtazamaji wangu ni kwamba ule uwezo binafsi wa ndani wa kumwelewa na kumjua Roho Mtakatifu anavyoongea na wewe na kuachilia maelekezo. Na hii ni kesi kubwa sana kwa watu wengi sana ndani ya madhehebu mengi sana na katika nchi mbalimbali. Kwenye eneo la kumsikia Roho Mtakatifu imekuweko shida sana. Si wote waliookoka, si wote wanaosema Yesu ni Bwana wanamjua vile Roho Mtakatifu anavyoweza akaongea nao. Ziko njia nyingi. Leo sizungumzi habari ya njia ambazo Roho Mtakatifu anaweza akasema na mtu. Ninazungumza habari ya kwa nini Yesu akapitia vita ile ambayo aliipitia saa ile. Ukiingia ile Mathayo sura ya pili kuanzia ule mstari wa 16 hata mstari wa 13 pia ukianza hapo, anasema na hao Walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Hii ni Roho Mtakatifu pia anarudia kumwambia Yusufu, mazingira uliopo, ondoka na mtoto, nenda Misri kajifiche huko. Sababu za kuondoka, Mfalme Herode anataka kumwangamiza Yesu, anataka kumwangamiza mtoto. Na ukiendelea pale chini unaona Yusufu akachukua uamuzi wa kuondoka na mtoto kwenda Misri kwa ajili ya kujificha, kwa ajili ya jambo ambalo Roho Mtakatifu amesema huyu Herode anataka kumwangamiza mtoto. Pale chini kuanzia mstari wa 16 anasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 waliopungua, na kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Hili ni jambo ambalo lilikuwa ni la kusikitisha sana. Herode aliangamiza watoto kuanzia miaka 2 na kushuka chini, akiwa anafikiri kwamba miongoni mwao yamkini atakuwa ni Yesu Kristo katikati ya wale, lakini wengi uzao wa kiume uliteketea siku ile. Na ndiyo maana tunasema tangu nyakati za kale vita ya uzao wa kiume ni kubwa sana, ni kubwa sana. Kwa nini inakuwa ni kubwa sana? Kwa sababu uzao wa kiume ndio uliobeba mbegu, ndio uliobeba generation, ndio uliobeba mwendelezo wa kizazi, ndio uliobeba kuendeleza familia. Kwa hiyo adui anajua akiangamiza uzao wa kiume maana yake nini? Maana yake ameangamiza uzao wenu. Ndiyo maana saa nyingine kunakuwa na vita. Sasa lengo letu ni kuzungumza vita aliyoipitia Yesu. Jambo la kwanza kabisa ambalo linazungumza kwa habari ya vita aliyoipitia Yesu, vita ya Yesu Kristo tangu utoto wake anapoipitia alipozaliwa, ni kwa sababu ya kile alichokibeba, ni kwa sababu ya kile alicho nacho. Herode alisikia na akafahamu ya kwamba anayezaliwa inasemekana ni mfalme wa Wayahudi. Kwa akawa nafikiria sana kwamba huyu ambaye wanasema ni mfalme wa Wayahudi, maana yake nini? Anakuja kuchukua nafasi yangu mimi kama mfalme. Kwa kama anakuja kuchukua nafasi yangu mimi kama mfalme, maana yake napaswa kupambana naye mapema sana hata kabla hajajidhihirisha. Hii inatuambia na inanifundisha samani, inanifundisha ya kwamba kumbe saa nyingine vita tunazozipitia ni kwa sababu ya vile tulivyovibeba. Vita unayoipitia yamkini saa nyingine ni kwa sababu kuna kitu umekibeba ambacho hata wewe mwenyewe haukijui. Kuna watu leo, nikwambie tu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, kuna watu leo wanapitia mambo magumu ni kwa sababu ndani yao wamebeba ndoto za watu wengine. Kuna watu wengine wanapitia mambo magumu kwenye familia kwa sababu ndani yao Mungu amewekeza neno la kuwavusha watu wengine. Kuna watu wengine wanapitia mambo magumu kwenye biashara zao, lakini ni kwa sababu ndani yao adui anajua akikufanikisha we kwenye biashara yako utakomboa familia yenu. Akikufanikisha we kwenye biashara yako utakomboa watu wengi. Kwa hiyo anaweka ugumu kadri anavyoweza, lakini yote hiyo ni kwa sababu ndani yako umebeba moyo wa kusaidia wengine, moyo wa kuwavusha wengine, moyo wa kusababisha waliokuwa wanalia wakacheka. Ndiyo maana vita unaiona inakuwa ni kali sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nini kifanyike pamoja na vita zinazokuwa kali kiasi hicho kwa sababu ya kile ulichokibeba? Kuna watu wengine wanajiuliza, kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu nilie? Kwa nini tu mwaka unaisha ninalia? Kwa nini tu mimi? Sikiliza dada yangu, sikiliza kaka yangu, ni kwa sababu kuna kitu umekibeba, naam, yamkini unakijua ama haukijui. Jambo la kwanza ni wewe kukijua na ukajua kwa nini uko hivyo. Sikiliza, mpango wa Mungu haujalishi mazingira uliopo leo magumu. Oh, haleluya. Mpango wa Mungu kukusaidia na kukuvusha.
Haijalishi mazingira leo unayoona ni magumu sana kwenye maisha yako, lakini panapo majira na nyakati, nasema tena, panapo majira na nyakati utainuliwa kutoka katika hali ya chini, utainuliwa kutoka katika hali ya kukataliwa, utainuliwa kutoka katika hali ya kuchoka. Oh my Lord, my God. Hata wewe mwenyewe utaanza kujishangaa kwamba hivi ni mimi yule ambaye nilikuwa vile? Je, ni mimi yule ambaye nilikuwa na hali mbaya? Huo utakuwa ni wakati wa Bwana ambao Mungu anakuwa ameamua kukuvusha. Kawaida ya Mungu na kanuni ya Mungu, hainui mtu aliyeinuka, anainua mtu aliye mnyonge, anainua mtu aliyechoka, anainua mtu aliyekata tamaa. Wewe uliyekata tamaa, nisikilize. Huo utakuwa ni wakati wa Bwana ambao Mungu anakuwa ameamua kukuvusha. Kawaida ya Mungu na kanuni ya Mungu, hainui mtu aliyeinuka, anainua mtu aliye mnyonge, anainua mtu aliyechoka, anainua mtu aliyekata tamaa. Wewe uliyekata tamaa, nisikilize. Wewe ambao unaona mambo ni magumu, nisikilize majira haya kwamba yako majira yanakuja juu yako. Huko wakati unakuja juu yako, hautakuwa wewe wa kawaida. Wale wanaokuona wewe ni wa kawaida, nasema hawatakuona wa kawaida. Jambo la msingi, simama kwenye imani ya Kristo, simama ukimwamini Mungu, simama kwenye biashara yako. Ni kweli mambo yamekuwa ni magumu, ni kweli huoni njia, ni kweli huoni upenyo, ni kweli najua kabisa, ni kweli huoni njia, lakini liko tumaini, nasema kwa mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Liko tumaini tena kwa mti ambao ulikuwa haujulikani kwamba utakuwaje, ya kwamba utajulikana. Waliokuwa wajulikani watajulikana. Oh, ile nyota yako itakapoinuka, nyota yako, my Lord, my God, nyota yako itakapojidhihirisha na uweza wa kiungu utakapojidhihirisha, nasema wewe tena sio wa kawaida. Usijikatie tamaa, usione ugumu katika hilo jambo, usijikatie tamaa kwa namna yoyote. Haijalishi wanadamu wamekukataa, kumbuka jambo hili, Mungu hajakukataa. Inawezekana familia wamekutenga, lakini Mungu hajakutenga. Inawezekana kabisa wengine hawakuelewi, lakini ukumbuke jambo hili, Mungu pekee ana uwezo wa kukuelewa. Na inuka tena wewe ambaye roho yako, nafsi yako ilikata tamaa, kwa sababu majira ya Bwana juu ya maisha yako yangali karibu. Majira ya Bwana kwenye maisha yako yangali karibu. Inawezekana umeugua sana, inawezekana umelia sana, lakini Bwana yuko karibu sana kukusaidia. Weka imani kwake, tembea na imani yake, simama katika hiyo imani, utauona mkono wa Bwana. Simama katika hiyo neema, utaiona nguvu ya kimungu ikikusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli kabisa, wengine wamechoka, lakini nakwambia majira haya yanatelea leo ya kwamba iko nguvu ya kuinuka, nami ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, ukainuke tena, ukastawi tena. Wewe uliyekuwa umechoka mwaka 2024, 2025, ninakutabiria katika jina la Yesu, ikawe ni mwaka wa mafanikio kwako, ikawe ni mwaka wa kustawi kwako, ikawe ni mwaka wa kuona fursa mpya, ikawe ni mwaka wa kushinda na zaidi ya kushinda. Waliokuwa wamekukatia tamaa watakuona ng'ambo ya pili, watajiuliza sana umefikaje, na utawajibu ni Bwana aliye hai aliyenivusha. Oh, haleluya! Utawaambia ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu ndiye aliyenisababisha nimefika ng'ambo ya pili. Usikate tamaa, usichoke wewe uliokuwa umechoka. Neema ya Bwana iko pamoja nawe, neema ya Bwana ikuatamie, neema ya Bwana isimame pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Inawezekana unayenisikiliza hujampokea Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unatamani kwamba ungempa Yesu maisha yako awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu fuatisha sala hii ambayo nakwenda kuomba na wewe. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na huruma zako. Ee Bwana Yesu, ninasogea kwako, ninaomba toba, unisamee, unihurumie. Ee Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu. Ninaomba andika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima wa milele. Ee Bwana, tangu leo toka ndani ninakiri wokovu na ninaamini ya kwamba Nimekuwa mwanao tangu leo katika jina la Yesu aliye hai, amen. Kwa kumaanisha sala hii, wewe umempokea Yesu Kristo kwamba awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane wakati mwingine kwenye kipindi kingine. Ulikuwa nami kuhani wa madhabahu Mwalimu Mwakatenya. Amen.